Nimekuahidi kukuletea vitu vingi ambavyo vinaendelea katika nchi yetu ambavyo ulikuwa huvijui, lakini utavijua kupitia Master Mfaume pekee. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe na kuendelea kufuatilia channel ya Master Mfaume ili uweze kujua wushu ni nini, kung fu ni nini, nini kinaendelea katika nchi yetu kupitia michezo ya wushu. Bana, katika harakati zangu za huku na kule nimekutana na ndugu yangu hapa. Kama ulikuwa mfahamu, basi itakuwa ushawahi kumsikia jina. Tuko naye katika chama chetu cha wushu hapa Tanzania, lakini kutokana na harakati za maisha, huyu anaingia huku anatokea huku, ili mradi kuhakikisha kila mtu analisongesha gurudumu la wushu kwa namna ambavyo yeye anaamini inafaa.
Asante sana Master Mfaume. Mimi nashukuru sana. Kwanza nimefurahi sana niliposikia kwamba unakuja Mwanza. Kwanza nilivyoona kwenye Facebook najua nikaona kwamba unakuja Mwanza, nikajisikia vizuri sana. Sasa sikutegemea kwamba utakuja kwenye harakati za wushu. Unaona? Nilijua kwamba labda unaenda kutembelea tu ili marafiki, jamaa na ndugu pale hapa na pale. Lakini kwa kifupi mimi naitwa Master Zora. Jina linalofahamika sana lakini naitwa Zakari Ouko, mwenyeji wa Tarime kule Mara. Ni mwana wushu. Wushu is a way of life. So tunapokutana hivi tunakutana na watu ambao wako njia moja, one way. The biggest thing ni kwamba Tanzania Wushu Association ina malengo kama chama, kina malengo cha kuweza kueneza wushu Tanzania kote. Sasa serikali pamoja na ndugu zetu, marafiki zetu wa China wameweza kutusaidia kwa njia mbalimbali, kwa ufadhili. Tumeenda kwao kule. Kwa mfano mwaka 2010 tulienda na mwenzangu Ramadhan Mshana, tukaenda China kuwakilisha nchi, lakini kubwa zaidi tulienda kwa ajili ya mafunzo ya ukocha. Kwa hiyo ninapokutana na kocha mwenzangu ambaye pia yupo na malengo yale yale, naamini kwanza Tanzania Wushu Association iko hai. Inabidi tushikanishe kanda hizi zote, kanda kaskazini, kusini, kanda ya ziwa huku, tukutanishe hapo hapo Dodoma, ili Dodoma pia pawake moto kutokana na juhudi zetu. Lakini kwa kikubwa sana nashukuru hapa tupo Isamilo International School, najaribu kuendeleza mapambano ili tuweze kueneza wushu. Changamoto tunayopata ni dhana ya watu. Watanzania wengi bado wengine hawana uelewa mzuri. Kwa hiyo ni kazi yetu kama walimu kuwaelimisha watu, lakini changamoto ni kwamba watu wengine wanaona huu mchezo kama mchezo wa kijasusi au mchezo ambao ni wa kuumizana, lakini huu ni mchezo uliojengwa kwa msingi wa nidhamu kweli kweli. Kwanza inafundisha. Kwa mfano hapa tulipo tunatumia tenets tano ambazo kwa mfano ni humility, discipline, respect, integrity na self control. Kwa misingi hii na mbinu hizi tunajaribu kuweka discipline ndani ya watoto ili wawe na nidhamu, lakini lengo kubwa ni pia kutangaza nchi yetu, kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa master kama nchi inakuwa master. Tunapokuwa master ndani ya nchi, nchi inakuwa master ndani ya Afrika katika wushu. Kwa maana tumeshagundua kwamba tumeweza kwa miaka hii michache ambayo Tanzania Wushu Association imefanya bidii sana, tunashukuru na tunaamini kwamba tutasonga mbele. Nashukuru sana.
Okay, asante sana.
Ndio.
Naamini mtakuwa mmeenjoy. Nikiwa kama kiongozi wa chama cha wushu nipo katika mkoa wa Mwanza. Kikubwa ambacho nakifanya ni kuhamasisha michezo na kuendeleza ama kuanzisha pia. Hivyo kama mtazamaji hivi sasa upo katika mkoa wa Mwanza, upo na harakati za hii michezo, basi tafadhali naomba tuwasiliane, kwa sababu nipo pia katika kuwakilisha chama cha wushu hapa Tanzania. Kwa hiyo nina kila sababu ya kufika kila sehemu ambako kuna wadau wa wushu na watu wanaendelea. Kuna wushu inafanyika hapa katika shule ya Isamilo kama unavyoona, nimelazimika kufika na kuona nini kinafanyika. Hivi ndio vitu ambavyo tunavihitaji na tunaomba walimu wengi sana wajitahidi kutumia mbinu kama hizi kufundisha na kutafuta fursa mbalimbali hata katika mashule ambayo yanaweza kupenda mchezo kama huu. Kama ambavyo mlimsikia mwalimu wa Kung Fu wa wushu hapa katika shule ya Isamilo International School kwamba bado jamii inaichukulia michezo kuwa michezo hatari, si michezo salama, lakini amejaribu kuelezea umuhimu wa hii michezo na kila mtu atakuwa amemuelewa kile ambacho amemaanisha. Kwa hiyo ni michezo ambayo inatengeneza sana self control, discipline na baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinapatikana kama unavyoona. Ukiangalia sura nyingi unakuta ni zenye asili ya nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo Waafrika ama Watanzania wenzetu waamini kwamba ni michezo mizuri sana kwa malezi ya watoto wetu, na sio tu watu weupe ndio wawe wepesi sana kuamini vitu hivi ni bora kwao, na hatimaye tutajikuta kila siku tunakuwa ni watu wa kufanya vitu ambavyo baada ya kuona watu fulani wamefanya. Kwa hiyo nawashauri wazazi wawalete watoto wao katika vituo vya mafunzo ya wushu, kwa sababu watakuwa na discipline ya kutosha, watakuwa na uwezo mzuri sana katika masomo yao na watakuwa vizuri kiafya.
Na pia katika shule kama hizi basi tunawashauri wakuu wa shule mbalimbali wajitokeze katika kuingiza huu mchezo katika shule zao. Pia inawasaidia uelewa watoto na kuweza kufanya vizuri katika masomo. Watoto ambao wanashiriki katika hii michezo huwa wanafanya vizuri zaidi katika masomo yao. Kwa hiyo nisikuchoshe na kuomba tuwasiliane kama we ni mwana wushu, kama una klabu katika kanda ya Ziwa ama popote Tanzania na hujapata support yoyote, basi unaweza kuwasiliana nami kama kiongozi. Unaweza kunicheki kwa namba zangu ambazo utaziona katika video yako muda wowote, saa yoyote. Kama unahitaji msaada wowote unaweza kuniambia na kuahidi kukusaidia kadri vile ambavyo itakuwa imewezekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nahitaji ushirikiano wenu wa Tanzania wote kwa ujumla. Sheshe.